Pluto is the one who ended this relationship. I'm not the one who did.
I'm not here trying to tarnish her name, but the point is, if you can hear me, the point is I need to spend time with my daughter.
Hello beautiful people, it's your boy ONEMIGEL Africa and welcome back to this channel. So guys, kuna swali moja yenye inanisumbua sana kwa mind, yeah? Unajua saa zingine kuna some of the things huwa zinafanyika hapa kwenye mtandaoni, tunaona kama ni mchezo tu ama tunaona kama ni mtu ana chase clout, tunaona vitu kama hizo. But kuna vitu zingine hufanyika zenye zinakuanga serious sana, ukikuja kuzifuatilia. Alafu kuna something that mi hunisumbua akili. Because mbona mtu mwenye anafaa kujenga ndo anakujanga pale hivyo anaanza kuharibu? Like example ni story ya Pluto na mpenzi wake Felicity Shiru. Kama ni ukweli kenye Pluto alikuwa anasema pale hivyo about mother wa Felicity Shiru, basi ni kungori because huyu ndo anafaa ajenge, yeye ndo anafaa aone venye mtoto wake anaishi aje, vitu zinafanyika aje. But kama ni ukweli yeye ndio pengine na mtoto wake, oh, usikae na Pluto, sijui usifanye nini Pluto, I don't think kama ni poa because hapo unapata vitu zinaanza kuwa mbaya.
I've tried calling, I've tried texting even the mother because I know she's the mastermind. It is not fair. Even if you ask those people who are around Fel, the mom is the problem. And let me just say this.
Because yeye ndiye anafaa kujenga, najua kwanza yule ndio analinda hao watoto, vitu kama hizo. So ukianza kuambia huyu ati yule ni mtu mbaya, I don't think kama ni kitu poa. So anafaa ajue venye anaweza jenga, like kuweka huyu dem chini and then achukue pia the Pluto amweke chini, then awabongeshe, ndo mambo iweze kurudi poa, because mambo ni mob saizi kwenye mtandaoni. Mmeona venye kumechemka, like kwenye mtandaoni kumechemka na kila mtu anakuanga design yake, unajua kila mtu anakuwa na maoni yake about something, so huwezi kazia pia mtu kusema kenye ana feel kwa heart, ushanielewa? So niliona hiyo story nikashtuka sana because by that, kusema kweli, Pluto amekaa sana bila kufunguka about hizi vitu, and that tumepata the reason why Pluto hakuwa anataka kubonga about hizi mastori mapema mapema. Yeah, because mi nilikuwa sure by that hiyo time yenye Pluto alikujanga kwenye mtandaoni akaweza kusema that ameachana na mpenzi wake na akakosa. After that watu wakatamani sana kujua mbona these people waliweza kuachana, because Felicity Shiru hakujanga akatuambia this and that ndio ilifanya tukaweza kuachana. Lakini nakumbuka after waliweza kuannounce that wameachana, kuna something that Felicity Shiru aliweza kuja pale hivyo na akaweza kusema, ndio nimekumbuka hii video hapa.
Pluto is the one who ended this relationship. I'm not the one who did. And the thing started, hii story yote ilianza when after the day we traveled, the travel log that we did, yeah, tukiwa Naivasha. So when we came back a few days later, I'm going to tell you guys, I'm going to do this as in niwaambie specific dates just to be accurate, yeah. So I'll have to check on my text. So during, it was like a few days after we posted the our differences thing, yeah, that was it. A few days after, so Pluto told me, tulikuwa naye, he told me that he needs a break, yeah. So me, I was like, what is the break for? Like, he needs to give me a break. And aliniambia tu like he wants me to think about this relationship and whatnot. So me, I was still like, what is the break for?
The Pluto aliweza kumwambia that wachukue ka break, sio break up, like waweze kuchukua ka break. Then kupitia hiyo the break that the Pluto aliweza kumrequest kumwambia that waweze kuchukua hiyo break, ikaturn to heartbreak, na hapo ndio wakaweza kuachana. So hatukujua the reason ilikuwa gani. At least sasa Pluto amekuja pale hivyo akaweza kuweka mambo wazi. So from now tushajua like these people hawayuko pamoja, na the reason why hawayuko pamoja is this and that. But kenye imekuja kuniuma sana pia, because unasikia apart from kuachana pia saizi the Pluto amekaziwa, like hawezi ona mtoto.
But the point is, if you can hear me, the point is I need to spend time with my daughter. Sema whatever you want, is it upkeep, is it Because ile kitu watu wanafaa kuangalia ni my other daughter is anasoma vizuri, yeah? She has everything and co-parenting inaenda vizuri.
Unajua hapo nyuma kuna venye Felicity Shiru alikuwa anapelekaga mtoto, Pluto anaonana na mtoto. Sorry guys, niko karibu na barabara so makelele ni mingi, but msi worry about that. Yeah, so hiyo time at least ilikuwa best because alikuwa anaonaga mtoto, so haikuwa inaleta mambo mob. But so saizi mambo imekuwa mob, but amesema that saizi ako na new catch. Ashapatana na mtu mwingine.
I'm in a very serious relationship.
Wewe. How long did you take to
Ilinichukua kama almost 6 months so that I could get into another relationship. Haikuwa rahisi, mi sitadanganya.
Ah, wow, the way ameanza alikuwa anangoja aseme almost 2 years, man. I'm like, ati almost 6 months.
Ni mingi.
6 months to move on.
6 months ni mingi, ni kidogo.
Yeah.
Nilikuwa nafaa kumove on after years.
I don't know, maybe a year minimum if you really loved somebody. Moving on, maybe a year, but people have different.
No, I really loved that somebody. Hiyo nayo siwezi kana.
But 6 months.
Because you cannot be in a 3 years relationship with someone if you didn't mean it.
Yeah, saa zingine inabidingi upate mtu mwingine at least mwenye mnaweza elewana. Yeah, because kupitia the information that the Pluto aliweza kushare pale hivyo, aliweza kusema that Felicity Shiru ana noma, huo dem ana shida, na si ati huo dem hataki warudiane, but the person mwenye ako na noma ni mama ya huo mrembo, like mama yake amekaza kukaza, yeah. So unajua saa zingine pia sio poa ku force issues like saizi because mzazi ashakataa, hawezi anza kuforce ati sasa lazima tukae tu pamoja, na mzazi saizi anamwambia that hapana, hamwezi kaa pamoja, like nataka uachane na huyo mtu uendelee na shughuli zako, ufanye shughuli zingine. So hawezi, once mzazi ashakataa, yeah, and that's why mmesikia pale Pluto akisema that ame move on, like ametafuta mrembo mwingine na maisha iendelee. So kwenye walikuwa wanauliza maswali mingi sana because this swali by the way a lot of people wamekuwa wakiniuliza like these people ni kama waliachana ukweli ama hawakuachana. So at least mmejua the reason why waliweza kuachana, na from now mshajua like Pluto ako kivyake na Felicity Shiru though hajakuja pale hivyo akaweza kutuambia kama pia yeye asha nini, hajatuambia kama pia yeye asha move on, but tunajua kama mwenzake ashasema yeye ako shughuli zake, like hataki hizo mastori tena. Inaweza kuwa pia Felicity Shiru pia ameweza kumove on na kuna mtu mwingine. Yani you never know, you never know manze, hatuwezi jua, hatuwezi jua, but ni sawa. So up to that, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.